الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رحمه الله: وفي الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أبغض الناس إلى الله ثلاثة: ملحد في الحرم، ومبتغ في الإسلام سنة الجاهلية، ومطلب دم امرئ بغير حق ليهريق دمه. رواه البخاري. شيخ الإسلام Muhammad بن عبد الوهاب رحمه الله baada ya kuelezea fadla za Uislamu, halafu akaingilia kuelezea babu dukhuli fil Islam, mlango wa kuingia katika Uislamu, na kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini pekee ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema fi sahih, kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema abghadhu nnasi ila Allahi thalatha, watu anaowachukia sana Allah ni watatu. Mulhidun fil haram, ni mwenye kufanya ilhad katika haram, mwenye kuacha taa ya Allah akafanya maasiya ndani ya haram, huyo ni abghadhu nnas. Mtu anayefanya ilhad ni mtu anayefanya maasiya akawacha taa ya Allah pale katika haramul makki, huyo ndiyo mulhidun fil haram. Wa mubtaghin fil islami sunnatal jahiliya, na mwenye kutaka katika Uislamu mwenendo wa kijahilia. Wa mubtaghin fil islami sunnatal jahiliya, mwenye kutaka katika Uislamu mwenendo wa kijahilia. Yeye ni Muislamu lakini afuata zile njia za kijahilia na mwenendo wa kijahilia. Wa muttalibu dami mri'in bighairi haqqin liyuhriqa damahu, na mwenye kutaka damu ya mtu Muislamu bila ya haki ili aimwage damu yake. Wa muttalibu dami mri'in bighairi haqqin liyuhriqa damahu, mwenye kutaka damu ya Muislamu ili tu amwage damu yake. Alhadithu rawahu al-Bukhari fi sahihihi. Yaqulu Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu abghadhu an-nasi fihi ithbatu al-bughdhi lillahi subhanahu wa ta'ala, fahuwa jalla wa ala yubghidhu ahla ash-sharri wa ahla ash-shirki wa ahla al-kufri. Hii aliposema Mtume abghadhu nnasi, ina kuthibitisha sifa ya kuchukia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ana sifa hii ya kuchukia. Yubghidhu ahla shirki wa ahla al-kufr, anawachukia washirikina na anawachukia makafiri. Wa yuhibbu ahla alkhairi wa ahla aliman, na anawapenda watu wa kheri na anawapenda Waislamu. Mulhidun fil haram, qal al-ilhadu huwa al-mailu. Ilhad ni al-mail, kupondoka ndiyo al-ilhadu. Walmuradu bihi al-mailu an ta'ati llah ila ma'siyatihi, ni kuacha kumtii Allah mtu akienda kwenye kumwasi Allah. Hadha huwa mulhidun fil haram. Walmuradu bihi almailu an ta'ati llah Ila ma'siyatihi. Walilhadu muharramun fi kulli waqtin, jambo hili la ilhad limeharamishwa kila wakati, wa fi kulli makan, na kila mahali. Ilhad ni muharram, walakinna alilhada fi lharami ashaddu, lakini ilhad katika haram hii ni kubwa zaidi, uharamu wake ni mkubwa zaidi. Fahuwa haramu Allahi azza wa jal alladhi amara Allahu azza wa jalla an yuhtaram. Hii ni haramu ya Allah azza wa jalla, ambapo Allah ameamrisha iheshimiwe ile haramu ya Makka. Wa an yuammana nnasu fi, na watu wasalimishwe pale katika haramu ile. Wala yu'tada ala ahad, wala asifanyiwe uadui yoyote pale ndani ya haram. Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza ile haramu ya Makka na ameteremsha sura kamili ya kuonesha utukufu wa ule mji wa Makka. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Kwa hiyo mji wa Makka una heshima kubwa. Mtu akifanya ilhad, akifanya maasi ya pale Makka, si kama amefanya maasi ya katika miji mingine. Maasi ya pale yanakuwa makubwa zaidi. Qala wala yu'tada ala ahadin hatta at-tuyura was-sayd la tunaffaru, hata ndege na viwinjwa havifukuzwi pale. Wa hatta al-khala alladhi huwa al-ushbu la yuqta'u, na hata manyasi ambayo ni ushbu pia hayakatwi pale ndani ya haram. Yale yaliyomea yenyewe, miti iliyomea yenyewe ile haikatwi pale haram, isipokuwa mti ambao mtu ameupanda mwenyewe akautilia maji mwenyewe, huu ndio anaweza kuukata. Lakini mmea au mti ambao umemea wenyewe ndani ya haram ni haramu kuukata. Wakadhalika shajar la yuqta'u fil haram, miti haikatwi pale haram. Fakaifa bidimai ladamiyin wali'tidai alaihim, vipi damu za watu na kuwafanyia uadui watu ni zaidi. Ikiwa miti ni haramu kuikata, je, mtu atakuwa halali kumuua? Ndio, fakaifa bidimai ladamiyin wali'tidai alaihim, vipi damu za wanadamu na kuwafanyia uadui watu wanadamu. Kwa yote hayo ni haramu ndani ya ile haramu ya Makka. Wa ashaddu min dhalika ashirku fil haram, kubwa zaidi ya hayo ni ushirikina pale haram. Wa duau ghairi llahi azza wa jalla, na kumwomba asiyekuwa Allah azza wa jalla pale ndani ya haram. Wal bid'a, na uzushi. Wal muhdathatu fil haram, na mambo yaliyozushwa pale haram ni makubwa zaidi. Qala ta'ala waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, anayetaka pale katika haram ilhad, akafanya ilhad hiyo kupondoka kuacha taa, akafanya maasi ya bidhulmin, kwa dhulma tu, nudhiqhu min adhabin alim, tutamwonjesha adhabu yenye kutiwa uchungu. Kwa hiyo kufanya maasi yoyote pale haram au bid'a yoyote pale haram inakuwa kubwa kuliko kufanya maasi yale na bid'a ile nje ya haram. Qala famujarradu al-irada law nawa fi qalbihi annahu yuridu an yunaffidha shay'an fil haram fa inna Allaha yudhiquhu al-adhab al-alim. Mujarrad wa kukusudia, lau alinuia katika moyo wake kwamba anataka kupitisha jambo fulani katika haram ambalo ni nyuma ya taa ya Allah, Fa inna Allaha yudhiquhu al'adhaba al'alim, Allah anamuonjesha adhabu hiyo yenye kutiwa uchungu. Hata walau ma nafadh, hata kama hakuitekeleza hiyo au maasi hayo aliyoyakusudia. Ndio waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Famujarradu lirada, mujarrad wa kukusudia, lau nawa fi qalbihi annahu yuridu an yunaffidha shay'an fil haram fa inna Allaha yudhiquhu al'adhaba al'alim hatta walau ma nafadha, hata kama hakupitisha na hakutekeleza maasi hayo. Fakaifa idha nafadh, vipi akitekeleza? Falamru ashaddu, jambo lenyewe ni kubwa zaidi hapo akitekeleza. Waliyadhu billah, lianna alharama amruhu adhim, sababu haram jambo lake ni kubwa. Qala walmuradu bilharam ma kana dakhila alamyal almuhitati bimakka min jamii aljawanib, ni zile sehemu zilizo ndani ya zile maili zinazozunguka mji wa Maka katika pande zote. Ma kana dakhila alamyal almuhitati bimakka min jamii aljawanib, ni zile sehemu zilizo ndani ya maili zilizozunguka mji wa Maka katika pande zote, lakini yakhtalifiana zile maili zenyewe. Kuna upande mwingine ni maili 16, upande mwingine ni maili 7 kadha. Si kwamba zote pande zote zina maili moja, zinakhtalifiana na zote ni haram. Wa huwa alladhi la yunaffaru sayduhu wala yukhtala khala'uhu wala tultaqatu luqatatuhu illa limunshid. Hiyo haram ndiyo sehemu ambayo hakifukuzwi kiwinjwa chake, wala haikatwi miti yake, wala hakiokotwi kitu kilichookotwa illa limunshid, isipokuwa mwenye kukitangaza. Hairuhusi kuokota kitu pale kilichopotea isipokuwa mtu akiokote kwa nia ya kwamba atakitangaza kwa muda wa mwaka mzima pale. Wala yu'tada fihi ala ahad, wala hafanyiwi uadui yoyote ndani ya haram. La yu'tada fihi ay fil haram ala ahad, hafanyiwi uadui yoyote pale ndani ya haram. La fi irdhihi, si katika heshima yake, wala fi damihi, wala katika damu yake, yani kumwaga damu yake, wala fi malihi, wala katika mali yake. Lianna man dakhalahu kana amina, kwa sababu mwenye kuingia haram anakuwa ni mwenye kusalimika. Qala ta'ala awalam yarau anna ja'alna haraman amina wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, huoni kwamba sisi tumeijalia hii haram ni amina, yenye kusalimika. Wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, na wanachukuliwa na kuporwa watu karibu yao. Kwa ndani ya haram jambo lolote la maasi linakuwa kubwa sana, sababu ni mji mtukufu, mji uliotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala awalam numakkin lahum haraman amina yujba ilayhi thamaratu kulli shay, hivi hatukuwamakidishia haram yenye amani ambayo huletwa kwake matunda ya kila kitu. Yujba ilayhi thamaratu kulli shay, aina aina za matunda zinapatikana pale, wala hawalimi matunda, hakuna kilimo cha matunda, lakini aina zote za matunda zinaletwa pale. Wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha utukufu wa ile haram. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, kana an-nasu fil jahiliya wa hum ahlu sharrin wa ahlu qital wa gharat wa nahab wa salab.
Kanu idha dakhalu alharama aminu, watu walikuwa katika wakati wa kijahilia na hali ya kuwa wao ni watu wa shari, watu wa vita mara kwa mara, watu wa mashambulizi, watu wa kupokonya watu mali zao. Lakini hivyo hivyo walikuwa wakiingia pale haram, aminu, wanakuwa na amani. Hatta inna ahadahum kana yalqa qatila abihi fala yuhayijuhu hatta yakhruja min alharam, mpaka mmoja wao ilikuwa akikutana na muuaji wa baba yake, fala yuhayiju, hamgusi wala hamharikishi mpaka atoke pale haram. Anamjua kwamba huyu alimuua baba yangu, lakini madam yuko ndani ya haram hamgusi kwa sababu ya utukufu wa pale haram, mpaka atoke pale haram. Hadha wahum ahlu jahiliya, na wao ni watu wa kijahilia, lakini pia walikuwa wakiuheshimu ule mji wa Makka na ile haramu yote, pamoja na kwamba ni watu wa kijahilia. Fakaifa bi ahli lislam, vipi Waislamu? Faman i'tada fi lharam fa inna Allaha jalla fi ulah tawaadahu bil'adhabi alalim. Kwa hiyo mwenye kufanya uadui, kosa lolote pale haram, Allah subhanahu wa ta'ala anamkamia kwa adhabu yenye kutiwa uchungu. Abghadhu nnasi ila Allahi thalatha, mulhidun fil haram, huyo ndiyo mulhid fil haram, aliyefanya maasi yoyote au bid'a pale haram. Wa mubtaghin fil islami sunnatal jahiliya, mwenye kutaka katika Uislamu mwenendo wa kijahilia. Hadha abghadhu nnasi kadhalik, wa hadha huwa mahallu shahid, hapa ndiyo mahallu shahid. Falladhi yati biadati aljahiliya wa yaj'aluha min alislam hadha yubghidhuhu Allahu ashadda albughdhi, anayeleta ada za kijahilia, tamaduni za kijahilia akazitia katika Uislamu, huyu Allah anamchukia sana. Mambo ya kijahilia anayatia katika Uislamu. Qala wal muradu bil jahiliya ma qabla al-islam, ni ile zama zilizokuwa kabla ya Uislamu. Wa huwa zamanu al-fatra min ar-rusul, ni ule muda wa fatra min ar-rusul. Summiya bil jahiliya li'annahu laysa fihi kitabun wala rasul, wakati ule hakuna kitabu kilichoteremshwa wala hakuna mtume, ndio wakati wa kijahilia. Na kuna mambo mengi walikuwa wakifanya watu wa kijahilia. Mtume sallam alipokuja akayabatilisha mambo yale ya kijahilia. Kwa hiyo mwenye kuleta katika Uislamu mwenendo na njia za kijahilia, Allah anamchukia sana. Ukisoma katika kitabu cha Sheikh al-Islam Masailul Jahiliya allati khalafa fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahla al-jahiliya, utajua yale masail waliokuwa wakiyafanya watu wa kijahilia. Moja katika hayo ni kuwaasi viongozi. Moja katika masailul jahiliya ni kuwaasi viongozi, al-khuruj ala al-wulati, al-khuruj ala wali al-amr, ni moja katika masala ya kijahilia ambapo Mtume sallam alipokuja akabatilisha mambo haya kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Kwa hiyo watu wa kijahilia walikuwa wakiona kumtii, kumuasi mtawala au kiongozi au raisi, wao wanaona ndiyo fadhila, wao wanaona ndiyo utukufu. Kumtii yule kiongozi wanaona ni udhalili. Ulipokuja Uislamu ukabatilisha jambo hili kwamba kumtii kiongozi ndiyo taa ya Allah na mtume wake, kumwasi kiongozi ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake.
Kwa hili moja katika mambo ya kijahilia ambapo Uislamu ulipokuja ukabatilisha mambo haya. Lakini bahati mbaya baadhi ya Waislamu makhawarij bado wanalo jambo hilo la kuwaasi viongozi. Makhawarij akida yao kubwa ni hii ya kuasi viongozi na kutoka katika taa yao na maandamano na migomo, tunataka haki zetu. Haki gani? Mna haki gani nyinyi makhawarij wakubwa? Kwa hiyo hili ni jambo la kijahilia, ni jambo la kijahilia hili. Na kuna watu wajitia ni katika Ahlus Sunna, wakisimama juu ya mimbar kashfa kwa viongozi na nini, mjue huyo ni khariji, huyo si katika Ahlus Sunna. Hutamkuta dai ya Ahlus Sunna wal Jamaa akashifu viongozi juu ya mimbar, hutamkuta huyo. Kwa hiyo anayeleta katika Uislamu mwenendo wa kijahilia huyu kadhalika ni abghadhu nnasi ila Allah. Wa muttalibu dami mri'in muslimin bighairi haqqin liyuhriqa damahu, na mwenye kutaka damu ya mtu Muislamu bila ya haki ili amwage damu yake, huyu ni katika abghadhu nnasi ila Allah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadhihi hiya aljarimatu athalitha allati yubghidhu Allahu ashabaha. Hili ni katika kosa la tatu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia wenye makosa hayo. Wa hiya jarimatu li'tidai ala al-abriya, ni jarima, kosa la kuwafanyia uadui watu ambao ni safi wasio na makosa yoyote. Alladhina ya'taduna ala al-abriyai liyaktuluhum, wale wanaowafanyia uadui watu wasio na makosa ili wawaue tu. Sawaun kana haulai al-abriyau muslimin au muahadin min alladhina asama Allahu dimaahum, sawa hawa wasio na makosa ni Waislamu au ni muahadin, makafiri ambao wamepewa ahadi ya kuishi katika usalama katika nchi za Kiislamu, katika wale ambao Allah amehifadhi damu zao. Qala faman arada an yaqtula ma'suma ad-dami alladhi amanahu al-islamu wa a'tahu al-amana wa i'tada alayhi fa inna Allaha yubghidhuhu ashadda al-bughdhi, anayetaka kumuua mtu ambaye damu yake ni maasum, imehifadhiwa, ambapo Uislamu umempa amani, wa'tada alayhi, akamfanyia uadui, fa inna Allaha yubghidhuhu ashadda albughdhi, Allah anamchukia sana mtu huyo. Wa uqubatuhu inda Allahi ashad, na adhabu yake kwa Allah ni kali sana. Lianna Allaha harrama qatla al-anfusi bighairi haqqin, sababu Allah ameharamisha kuua nafsi bila ya haki. Allah ameharamisha jambo hilo. Qala ta'ala, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'adhima. Anayemuua Muislamu kwa makusudi, jaza yake ni jahannam, hali ya kudumu humo katika jahannam, na Allah subhanahu wa ta'ala anamghadhibikia na anamlani na pia anamwandalia adhabu kubwa. Wamuttalibu dami mri'in muslimin bighairi haqqin liyuhriqa damahu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qatala muahadan lam yarah raihata aljanna, mwenye kumuua muahad, kafiri ambaye amepewa amani, huyu hapati hata harufu ya pepo aliyemuua huyo.
Fadamu almasumu la yajuzu li'tidau alayhi, damu iliyohifadhiwa haijuzu kuifanyia uadui. Wa hadha min akbari aljaraim, hii ni katika makosa makubwa sana mtu kumuua Muislamu. Qala ta'ala walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Kwa hiyo jambo la kuua Muislamu au kumuua muahad ni kosa katika makosa makubwa, na huyu ni mtu wa tatu katika abghadhu nnasi ila Allah. Sasa ikiwa kumuua Muislamu mmoja ni hivyo, je, kutia bomu msikitini ukawaua Waislamu ndani ya msikiti waswali, itakuwaje mtu huyo muuaji huyo? Warusha bomu wawaua Waislamu, ha? Subhanallah, ukhawariji mbaya sana. Aadhana Allahu wa iyyakum min hadha, ukhawariji mbaya sana. Qawluhu qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, qawluhu sunnata aljahiliya wa mubtaghin fil islami sunnata aljahiliya. Qala الشيخ الفوزان يندرج فيها كل جاهلية مطلقة أو مقيدة، huingia katika jahilia kila ujahilia mutlaqa ulioachiliwa au muqayyada au uliofungwa. Ai fi shakhsin duna shakhsin, hii ndiyo muqayyada. Jahilia muqayyada umefungwa kwa mtu kinyume cha mtu mwingine, kitabia au wathania au ghairihima min kulli mukhalifin lima jaa bihi almursalun, au wasiokuwa hao katika kila mwenye kukhalif waliokuja nayo mitume. Kwa hiyo huingia katika sunna na mwenendo wa kijahilia kila ujahilia mutlaqa au muqayyada. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ataifasiri hiyo kauli hii ya Sheikh Al-Islam. Qala qawluhu qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, yani Sheikh Al-Islam rahimahullah, fassara sunnata al-jahiliya fabayyana anna hadha عام في الجاهلية العامة والجاهلية الفردية. Alifasiri sunnat aljahiliya sema bainisha kwamba huu kuna ujahilia ni am fil jahiliya al-amma, ujahilia wenye kuenea, waljahiliyati alfardiyya, na kuna ujahilia wa mtu mmoja mmoja, ndio muqayyada. Muqayyada min shakhsin duna shakhsin, ndio huu aljahiliya alfardiyya. Lianna aljahiliya qad takunu fi mujtama'in wa qabila wa qad takunu fi fardin min alafrad. Huu jahilia huenda ukawa katika mujtamaa fulani au kabila fulani, na huenda ukawa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna jahilia mutlaqa na jahilia muqayyada. Jahilia mutlaqa ni ule ama ambao unaenea sawa katika familia au katika kabila fulani au mji fulani wa kijahilia. Na jahilia muqayyada ni muqayyada bi shakhsin duna shakhs, mtu mmoja mmoja. Qala falamma ayyara rajulun min as-sahaba rajulan akhara minhum bisawadihi. Falamma ayyara rajulun min as-sahaba rajulan akhara minhum bisawadihi, mtu mmoja katika masahaba Alipomwaibisha mtu mwingine katika masahaba kwa weusi wake, alimwaibisha kwa weusi wake kwamba yeye rangi yake ni nyeusi, wa annahu ibnu saudaa au ibni mamluka, na kwamba yeye ni mtoto wa mwanamke mweusi au ni mtoto wa mwanamke mwenye kumilikiwa, mtumwa. Faqala lahu, akamwambia yabna sauda. Huyu mmoja katika masahaba anamwambia sahabi mwenzake, anamwambia yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi, au wewe mtoto wa mtumwa. Faqala lahu Rasulullah sallam, ayartahu bi ummihi, wewe unamwaibisha kwa mama yake. Innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye una ujahilia wewe. Ayartahu bi ummihi innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye una ujahilia. Huo ni ujahilia, kumwaibisha mtu kwa mama yake, kwa rangi yake. Huu ni ujahilia, huu ni ujahilia. Kumkashifu mtu kwa kabila yake, wewe kadha, wewe ni kabila fulani, ujahilia huo. Lakini kuna baadhi ya watu hawajui ujahilia, wajisemea tu mambo mengine, wajisemea tu wao wana ujahilia, hawajijui. Eti ni mtu ni salafi huyo, ajiita salafi, kumbe ana ujahilia. Wewe kabila lako kadha, La hawla wala quwwata illa. Watuletea ujahilia katika Uislamu. Innaka mruun fika jahiliya. Qala Sheikh hafidhahullah, ma anna hadha ar-rajula alladhi qala dhalik huwa Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari min afadhili as-sahaba, ni katika mabora wa masahaba. Lakin lamma qala hadhihi al-kalima addaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min umuri al-jahiliya. Aliposema kalima hili Mtume sallam akalihisabu kwamba ni katika mambo ya kijahilia, lianna almuslimina ikhwa, sababu waislamu wote ni ndugu. La fadla liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala arabiyin wala liahmar ala aswad wala aswad ala ahmara illa bittaqwa. Hakuna fadla kwa mwarabu kuliko asiyekuwa mwarabu, wala hakuna fadla kwa asiyekuwa mwarabu kuliko mwarabu, wala hakuna fadla kwa mwekundu kuliko mweusi, wala hakuna fadla kwa mweusi kuliko mwekundu illa bittaqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa Abu Dharr al-Ghifari min afadhili sahaba, hapa maadhur, ilikuwa hajui. Sasa je, wewe unayejiita salafi na ushajua haya? Abu Dharr ilikuwa hajui, Mtume sallam akamfundisha jambo hili. Wewe ukishajua jambo hili, mbona waleta kuja ujahilia sasa humu katika usalafia? Subhanallah. Wewe Shekhe Mdigo, aleta ujahilia katika usalafia. Ni ujahilia huo kama hujui. Hicho nani sijui bwana, si sasa sijui hicho nani? Marmari. Marmari. Aitwa Marmaru. La hawla. Basi ni ana ujahilia huyo mtu. Ana ujahilia mkubwa sana. Qawluhu sunnatal jahiliya mubtaghin fil islami sunnatal jahiliya. Qawluhu sunnatal jahiliya yandariju fiha kullu jahiliyatin mutlaqa au muqayyada, huingia ndani yake kila ujahilia mutlaqa ulioachiliwa au muqayyada au uliofungwa. Mutlaqa yani amma, ujahilia wenye kuenea, fi qabilatin, katika kabila, au fi baladin, au katika mji, au muqayyada yani muqayyada bi shakhsin, umefungwa kwa mtu kuliko mtu mwingine.
Kwa hiyo yaingia sunnat aljahiliya, yaingia wote, ujahilia amma na ujahilia muqayyada, kitabia au wathaniya au ghairahuma. Hadha tafsiru liljahiliya, hii ni tafsiri ya huo ujahilia. Annaha kullu ma alayhi alkuffaru qabla albitha, ni kila mambo waliokuwa nao makafiri kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawaun kanu min alyahud au min an-nasara, sawa ni katika kutokana na Mayahudi, walikuwa kutokana na Mayahudi au Manasara au min almajus au min alwathaniyin. Kwa hiyo hawa watu aina tatu ndio abghadhu nnasi ila Allah: mulhidun fil haram wa mubtaghin fil islami sunnata aljahiliya wa muttalibu dami mri'in bighairi haqqin liyuhriqa damahu. Wa fi sahih عن حذيفة رضي الله عنه قال: يا معشر القراء استقيموا فقد سبقتم سبقا بعيدا، فإن أخذتم يمينا وشمالا لقد ضللتم ضلالا بعيدا. أخرجه البخاري. وفي الصحيح عن حذيفة رضي الله عنه قال: يا معشر القراء، enyi wasomaji, enyi mliohifadhi Qur'ani. Ya ma'shara alqurra, enyi mliohifadhi Qur'an, istaqimu, iltazimu, iltazimu, lazimieni na njia ya haq. Faqad sabaqtum sabqan ba'ida, nyinyi mmetangulia utangulio wa mbali. Fa in akhadhtum yaminan wa shimala, mkichukua upande wa kulia na kushoto, laqad dhalaltum dhalalan ba'ida, mtapotea upotevu wa mbali. Ya ma'shara alqurra istaqimu, enyi wasomaji, enyi mliohifadhi Quran, istaqimu, iltazimu. Faqad sabaqtum sabqan ba'ida, nyinyi mmetangulia utangulio wa mbali, mmewatangulia wale ambao si wasomaji, hawajahifadhi, mmewatangulia sana. Fa in akhadhtum yaminan wa shimalan laqad dhalaltum dhalalan ba'ida, mkishika upande wa kulia na wa kushoto mtapotea upotevu wa mbali. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha al-athar عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أنه كان يدخل المسجد ويقف على حلق التدريس. Alikuwa Hudhaifa ibn al-Yaman akiingia msikitini anasimama katika vile hilaq za tadris za kusomeshwa, ay ala alladhina yataallamuna alqur'ana fil masjid, wale ambao wanajifundisha Qur'ani msikitini anakaa nao. Fayaqulu lahum, anawaambia istaqimtum, istaqimu, in istaqamtum sabaqtum sabqan ba'ida. Anawaambia in istaqamtum, mkilazimiana na njia ya haki, sabaqtum sabqan ba'ida, mtakuwa mmetangulia watu utangulio wa mbali. Ai in istaqamtum ala alquran alladhi tadrusunahu bil'amali bihi, mkilazimiana na Qur'ani hii ambayo mnaisoma, bil'amali bihi, kwa kutekeleza yaliyomo ndani yake. In istaqamtum ala alqur'ani alladhi tadrusunahu bil'amali bihi, mkilazimiana na Qur'ani hii mnayoisoma kwa kutekeleza yaliyomo ndani yake. Lianna almaqsuda huwa tamassuku bilqur'ani wal'amalu bihi, sababu maksudio ya Qur'an ni kushikamana na Qur'ani na kutekeleza yaliyomo ndani yake.
Hii ndiyo maksudio ya Qur'ani. Amma alladhi yaqra'u alqur'ana walakinahu la yatakhallaqu bihi fahadha qad inharafa 'anil Qur'ani. Ama yule ambaye anasoma Qur'ani lakini hajipambi na sifa za Qur'ani, hajipambi na tabia za Qur'ani, fahadha qad inharafa 'anil Qur'an, huyu amepotoka na Qur'an. Falqur'anu huwa as-siratu al-mustaqim alladhi man tamassaka bihi naja. Qur'ani ni njia iliyonyooka ambayo mwenye kushikamana nayo ataokoka. Waman hada anhu halaka wa dhal, na mwenye kupinda akaiwacha Qur'an ataangamia na kupotea. Ya ma'shara al-qurra istaqimu, lazimianeni na Qur'an kwa kutekeleza yaliyomo ndani yake na kwa kujipamba na tabia za Qur'an, tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipoulizwa Mama Aisha radhiallahu anha akasema kana khuluquhu alquran. Allah subhanahu wa ta'ala alipomsifu Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, Mama Aisha alipoulizwa tabia gani za Mtume sallam, qalat kana khuluquhu alquran, tabia zake ilikuwa ni Quran. Maamrisho ya Qur'ani anayafanya, makatazo ya Qur'ani anayawacha. Kana khuluquhu alquran. Idhan ya ma'ashara alqurra istaqimu, lazimianeni na Qur'an. Hili neno istaqimu lina maana iltazimu, na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anakataza wale baadhi ya maimamu wanapoamrisha watu wakae sawa sawa katika sawa, istawu istaqimu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hakuna istaqimu katika sunna, sababu istaqimu ina maana tofauti. Istaqimu ina maana iltazimu. Sasa hapa iltazimu nini? Istaqimu, tarasu, aqimu sufufakum, hadhu baina almanakib wal aqdam, suddu alfuraj, suddu alkhalal. Lakini istaqimu, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hakuna hiyo katika sunna istaqimu. Shanifahamu? Imamu asiseme istaqimu, wazi, aseme istawu, sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salah. Kuna wengine wanasema istawu istawu fa inna taswiyata sufufi, istawu sufufakum. Hakuna istawu sufufakum, istawu sufufakum hakuna, sababu istawa ni fi'li lazim. Sababu huwezi ukaifanyika kwenye mutaaddi istawu sufufakum, la, sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salah. Fahimtum ya aimma? Ha, Aba Anas wa ghayruhu. Istaqimu ma fi, wala istawu sufufakum khata. Hakuna istawu sufufakum, sawu, istawu ni peke yake, istawu peke yake bila kutia maf'ulun bihi sufufakum, sababu hii ni lazim, la yataadda ila al-maf'ul bihi. Wazi hadha al-kalam? Idhan in istaqamtum ala al-Qur'an alladhi tadrusunahu bil-amali bihi, mkilingana sawa, mkilazimiana na Qur'ani hii mnayoisoma, bil-amali fi bihi, kwa kutekeleza yaliyomo ndani yake. Lianna almaqsuda huwa at-tamassuku bilquran walamalu bihi, makusudio ni kushikamana na Qur'ani na kutekeleza yaliyomo ndani yake. Amma alladhi yaqra'u alquran walakinahu la yatakhallaqu bihi, ama yule anayesoma Qur'an lakini hajipambi kwa tabia za Qur'an, fahadha qad inharafa anil Qur'an, huyu amepotoka na Qur'ani, ameiacha Qur'an. Falqur'anu huwa as-siratu al-mustaqim alladhi man tamassaka bihi naja wa man hada anhu halaka wa dhalla. Huyu Qur'ani ni njia iliyonyooka ambayo mwenye kushikamana nayo ataokoka, wa man hada anhu halaka wa dhalla, na mwenye kuiwacha ataangamia na kupotea.
Idhan usi nafsi wa iyyakum bitamassuki watakhalluqi biakhlaqi alquran. Sisi wanafunzi ni aula kujipamba na tabia za Quran kuliko awamu. Awamu hawasomi, hawajui haya. Sisi tunaosoma tukajua haya, tunatakiwa tujipambe na tabia za Quran, tuwe na adabu katika ilmu, tuwe na adabu kwa maulama, tuwe na adabu kwa watu wengine, tujipambe kwa adabu. Baadhi ya watu wanasema kwamba salafiyini wengine hawana adabu, hawana adabu, hawasalimii watu. Baadhi ya watu wanatambia, mbona wanafunzi wenu hawasalimii watu? Sasa tujipambeni kwa adabu, tuwasalimie hawa awamu. Naam, kuna watu hawasalimiwi, wale magwiji wale wa mubtadia wale viongozi wao, naam. Lakini hawa wengine ni awamu, hawajui. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaoneshe adabu za Uislamu. Wasiletee hoja kwamba eti salafiyin hawasalimii watu, hawana adabu. La, la. Qala wa hadha al-atharu fihi at-tadhkiru min Hudhaifa radhiyallahu anhu lilqurra annahum la yaqtasiruna fi qira'ati al-Quran ala jawdati at-tilawa wa husni as-sawt duna nadharin ila tadabburihi wal amali bihi wat-takhalluq bi akhlaqihi. Asema athari hii inamkumbusha Hudhaifa radhiyallahu anhu. Hudhaifa anawakumbusha wale wasomaji wa Quran. Hudhaifa anawakumbusha wasomaji wa Quran kwamba wasifupishike juu ya kusoma Qurani peke yake. La yaktasiruna fi qiraati alquran ala jawdati tilawa wa husni saut, wasifanye taksir ya uzuri tu wa kusoma na sauti nzuri, kwamba wana jauda fi tilawa, wanasoma vizuri makharij na sifat wa husni saut, na sauti nzuri, duna nadharin ila tadabburihi, bila kuangalia kuizingatia Quran, wal amali bihi, na kutekeleza yaliyomo ndani yake, watakhalluqi bi akhlaqihi, na kujipamba kwa tabia zake. Hawaangalii hayo. Yani mtu yaktasiru fi alqiraa ala jawdati tilawa faqat wa husni saut, hadha la yanbaghi. Anatakiwa aangalie vile akisoma Quran afanye tadabbur. Naam, sauti nzuri inatakiwa, sauti nzuri inatakiwa katika Quran, bali ni sunna. Man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema zayyinu alqur'ana biaswatikum fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-qur'ana husna. Mtume anasema zayyinu alqur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-qur'ana husna, sauti nzuri inazidisha Qur'ani uzuri. Kila mtu anavyokuwa na sauti nzuri, Qur'ani nayo inasikilizika na watu wanaisikiliza vizuri. Kwa hiyo inatakiwa, lakini watu wasifanye iktisar kwa sauti tu, bali la, waizingatie Qur'ani, watekeleze yaliyomo ndani yake, wajipambe kwa tabia za Qur'an. Faman fa'ala dhalika la yu'tabaru min ahli al-Qur'an, ambaye haizingatii Qur'an na hajipambi kwa tabia zake na hatekelezi yaliyomo ndani yake, hadha la yu'tabaru min ahli al-Qur'an, hazingatiwi ni katika watu wa Qur'an. Ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatuh, waliohifadhi Qur'an ni ahlullahi wa khassatuh. Kwa wanatakiwa wajipambe na kusoma na Qur'ani yaliyomo ndani yake wayatekeleze, wajipambe kwa tabia za Qur'an. Amma al-iktisaru ala al-qira'a faqat wa husni as-sawt wa jawdati at-tilawa hadha la yanbaghi. Asema amma alladhi yatakhallaqu bil-Qur'an wa yata'addabu bi adabihi fahuwa min ahli al-Qur'an walau kana 'ammiyan la yaqra'u al-Qur'an.
Sheikh Al-Fauzan anamalizia anasema, ambaye anajipamba kwa tabia za Qur'an na anatekeleza adabu za Qur'an, huyu ni katika watu wa Qur'an. Wala ukana amiyan, hata kama ni ami hajui masomo mengine. Wala ukana amiyan la yaqra'u al-Qur'an, hasomi Qur'an, lakini anajipamba kwa tabia za Qur'an, anafuata adabu za Qur'an, hadha min ahli al-Qur'an. Kwa hiyo wanaosoma Qur'an, wanaohifadhi Qur'an, wao ni aula kujipamba bi akhlaqi al-Qur'an wal amali bima fihi. Wa an Muhammad ibn Wallah annahu kana yadkhulu al-masjida fayaqifu ala al-hilaq fayaqulu fadhakarahu وقال أنبأنا ابن عيينة عن مجالد عن الشعبي عن مسروق قال قال عبد الله يعني ابن مسعود رضي الله عنه ليس عام إلا والذي بعده أشر منه. Imepokewa na Muhammad ibn Wallah kwamba alikuwa akiingia msikitini naye fayaqifu ala alhilaq, anasimama katika zile hilaq za Quran za ilmu. Fayaqulu, anasema fadhakarahu, akataja hayo aliyoyasema. Waqal amba'ana ibn Uyayna an Mujalid an ash-Sha'bi an Masruq qal qala Abdullah yani ibn Mas'ud radhiyallahu anhu laysa 'amun illa walladhi ba'dahu asharru minhu, hakuna mwaka wowote isipokuwa ulio baada yake ni mbaya zaidi kuliko huo wa nyuma. Laisa amun illa walladhi ba'dahu asharru minhu, hakuna mwaka wowote isipokuwa ulio baada yake ni washari zaidi kuliko mwaka wa nyuma. La aqulu amun amtaru min amin wala amun akhsabu min amin wala amirun khairun min amirin. Asema sisemi kwamba mwaka huo kwamba una mvua nyingi kuliko mwaka mwingine, au mwaka huu una kheri nyingi kuliko mwaka mwingine, au amiri wake ni bora zaidi, kiongozi wake ni bora zaidi kuliko kiongozi wa mwingine. Lakin dhahabu ulamaikum wa khiyarikum, lakini kuondoka kwa maulama wenu na wale wabora wenu. Hii ndio wanaokusudia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Dhahabu, lakin dhahabu ulamaikum wa khiyarikum, lakini ile kuondoka na kufariki kwa maulama wenu na wale wabora wenu. Thumma yahduthu aqwamun, kisha wanazuka watu yaqisuna al-umura biaraihim, wanakisia mambo kwa maoni yao. Fayuhdamu al-islamu wa yanthalimu, Uislamu unavunjwa na unavunjika Uislamu. Fayuhdamu al-islamu, unavunjwa Uislamu, wayanthalimu ay wayanhadimu, na Uislamu unavunjika kutokana na hizo ara za watu hao. Mafhumu hadha al-athar? Laysa amun illa walladhi ba'dahu asharru minhu, hakuna mwaka wowote isipokuwa ule ulio baada yake ni muovu kuliko huu. La aqulu amun amtaru min amin, sisemi kwamba mwaka una mvua nyingi kuliko mwaka mwingine. Wala amun akhsabu min amin, wala mwaka una kheri nyingi kuliko mwaka mwingine. Wala amirun khairun min amirin, wala kiongozi ni bora kuliko amiri kiongozi mwingine. Lakin dhahabu ulamaikum wa khiyarikum, lakini kuondoka na kufariki kwa maulama wenu na wale wabora wenu. Thumma yahduthu aqwamun yaqisuna al-umura biaraihim, kisha wanazuka watu wanakisia mambo kwa maoni yao. Fayuhdamu al-islamu wa yanthalim, halafu Uislamu unavunjwa na unavunjika Uislamu. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, Muhammad ibn Wallah hadha min al-ulama alladhina sannafu fi bayan al-bid'a, falahu kitabun matbu'un ismuhu al-bid'u wan-nahyu anha. Ana kitabu ni katika maulama waliotunga katika kuelezea uzushi, kwa ana kitabu matbu' kinaitwa al-bid'u wan-nahyu anha, uzushi na kukataza mambo hayo ya uzushi. Qala wa hadha al-athar عن ابن مسعود رضي الله عنه من رواية محمد بن والله أنه أخبر أن الناس لا يزالون في نقص, watu wataendelea kuwa katika upungufu. Kullu amin yakunu anqasa min alladhi qablahu, kila mwaka utakuwa ni mpungufu sana kuliko ule wa nyuma yake. Kullu amin yakunu anqasa min alladhi qablahu. Wa hadha kama jaa fi hadithi Anas lamma ja'u yashkuna ilayhi al-Hajjaj, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas walipokuja wanamshtakia Hajjaj, wama yalqauna min adh-dhulmi, na dhulma wanazokutana kwa huyu Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj bin Yusuf alikuwa ni kiongozi dhalim, ameua takriban watu 120,000 dhulman. Hajjaj bin Yusuf Thaqafi alipokuwa kule Iraq ni kiongozi, ilikuwa akiua, na alikuwa na maneno makali sana kwa wale raia wake. Alikuwa na maneno makali kwa raia wake. Katika baadhi ya maneno yake ambia, wale wachungaji wanyama si wanachunga kwa vikoto, mimi nitawachunga kwa upanga, nitawachunga nyinyi raia kwa upanga, yaani anayekosa kata kichwa. Na alifanya kweli, alifanya kweli Hajjaj bin Yusuf Thaqafi. Kwa aliua watu 120,000 Hajjaj bin Yusuf. Qala hadithi Anas, lamma ja'u yashkuna ilayhi al-Hajjaj, walipokuja watu wanamshtakia Hajjaj, akawaambia isbiru isbiru. Man qala hadha? Anas. Qala isbiru fa innahu la ya'ti 'amun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subirini, kwani hautakuja mwaka wowote isipokuwa ule ulio baada yake ni muovu kuliko mwaka huo. Haya nimeyasikia kutokana na mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Isbiru fa innahu la ya'ti 'amun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakullama ta'akhkhara alwaqtu zada ash-sharru, kila wakati unapochelewa ndio shari zinapozidi. Wa hadha yaktadhi an yakuna linsanu ala hadharin min alfitani washurur. Hili linataka kwamba mtu awe na tahadhari na fitan na mambo ya uovu, awe na tahadhari, asijiingize katika fitan, asijiingize katika shar na mambo ya uovu. Thumma akhbara fi akhir al-athar, kisha akaelezea katika mwisho wa athari hii, annahu idha mata al-ulamau wal akhyaru yati man ba'dahum au yati min ba'dihim unasun juhalun yuhakkimuna uqulahum wa maqayisahum. Mwisho wa athari hii aliyosema, thumma yahduthu aqwamun yaqisuna al-umura biaraihim fayuhdamu al-islamu wa yanthalim. Asema watakuja baada yao watu, baada ya kufariki maulama, baada ya kufa maulama na watu bora, watakuja baada yao watu wengine juhal, wajinga, yuhakimuna uqulahum wa maqayisahum, wanahukumu akili zao na viasi vyao, wanaangalia akili zao badala ya kuangalia nusus.
Za Qur'ani na hadithi, wanaangalia akili zao. Yuhakimuna uqulahum wa maqayisahum li'annahu laysa indahum ilm, sababu hawana ilmu, hawana ilmu. Kwa hiyo wanaangalia akili na kutanguliza akili kuliko naqli. Yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli, wanatanguliza akili kuliko naqli ya Qur'ani au ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa aqlaniyun, aqlaniyun. Ha? Mnajua aqlaniyun ndio hao wanaotanguliza akili kuliko nususi hizi za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasan Turabi, mnamsikia Hasan Turabi eh? Mmoja katika hawa aqlaniyin anayepinga hadithi ile ya dhubab. Mtume sallam katika hadithi sahihi asema akiingia dhubab katika maji au katika chai au kitu chochote cha maji maji, mzamishe, halafu umtoe, halafu unywe. Kwa nini? Mtume akatoa illa, akasema kwani mbawa zake mmoja, ubawa mmoja wake una maradhi, ubawa mwingine una shifa, dawa ya maradhi haya. Kwa anapoingia yule dhubab upande mmoja usimtoe moja kwa moja, pengine ule upande ndio uliona na maradhi, kwa umzamishe, ili kama ule ubao ulioingia ni wa maradhi, unauingiza na ule wa dawa, halafu umtoe, umtupe, unywe. Ukitaka pia, si lazima, hakulazimisha kwamba lazima unywe awe maziwa yaliyoingia, hakulazimisha hivyo, lakini ukitaka kunywa mzamishe, halafu ndio umtoe. Hasan Turabi akataa, haingii akilini, haingia mzi umzamishe, haingii akili. Una akili gani wewe Hasan Turabi? Huu ni wahi bwana, watia akili zako katika wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wewe watia akili zako, itakuwaje? Wahi wahi, manake eti kizungu sana, wahi. Wahi gani wewe unaacha wahi wewe? Haulai aqlaniyun, na ni wengi hao basi, ni wengi, ni wengi wanaotia akili zao katika nusus. Kwa hiyo li'annahu laysa indahum ilm wa hadha yudhallilu al-umma, huyu anapoteza umma, wa yusabbibu halakaha, anasababisha kuangamia kwa umma. Lianna haulai aljuhal la yuhsinuna arrujua ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam idh huma alasasu fi at-tashri'. Hawawezi kurejea kwenye kitabu cha Allah na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sababu hii ndiyo misingi ya sheria. Sasa wao hawarejei kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatumia akili zao, wakati Allah amekataza jambo hili. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Aya ya kwanza ya suratul Hujurat. Kwa hiyo watu wasitie akili zao katika nususi hizi. Sunna ya kuvua viatu makaburini ni sunna thabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu wakiingia katika maziara yale, mtu anatakiwa avue viatu kwa sababu ya kuwaheshimu wale mauta almuslimin. Kuna baadhi ya watu aqlaniyin wasema haiwezekani, haiwezekani, vipi msikitini twavua viatu na makaburini twavua viatu? Wana watia akili zao, eti vaeni viatu bwana, mtapata, hawasema nini sijui yule mmoja yule, mtapata ukimwi, eti mtapata ukimwi. Subhanallah, eti mtachomwa na vigae mpate ukimwi. Atia akili yake katika nas ya hadithi sahihi. Ushaona ujinga huo? Juhal la yarji'una ila alkitabi was sunna. Huu ni wahi bwana. Shafahamu akili, msi asitie akili. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katunga kitabu Dar'u Ta'arudhi al-Aqli wan-Naqli. Dar'u ay daf'u, Dafu taarudhi al-aqli wan-naqli, kuondosha, kuzuia kupingana akili na nukuu. Hakuna kupingana, akili haiwezi ikapinga naqli, akili haiwezi ikapinga nas. Daru taarudhi al-aqli wan-naqli. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anahusia Waislamu wasome kitabu hiki, amekisifu sana kitabu hiki Sheikh Uthaymeen rahimahullah, Daru taarudhi al-aqli wan-naqli. Thumma qala wa kama jaa fi al-hadith inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah haichukui ilmu kuichukua tu katika kwa waja wake, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah anaichukua ilmu kwa kuwafisha maulama, kwa kuwachukua maulama. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, Allah haichukui ilmu kuipora tu katika vifua vya watu, kwamba mtu alikuwa mwana wa chuoni asubuhi akiamka hana ilmu. Sio hivyo. Allah hachukui ilmu hivyo, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah anaichukua ilmu kwa kuwachukua maulama na kuwafisha maulama. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, mpaka Allah asipombakisha hata mwanawachuoni mmoja, watu wanafanya watu wajinga, wanatafuta watu vichwa wajinga. Fasuilu, wanaulizwa, faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu, halafu wanafutu bila ilmu, wanapotea na wanawapoteza watu. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu wanafanya watu wajinga, ndio wanaweka kwamba ni wanafutu masail. Faaftau fasuilu faaftau bighairi ilmi, halafu wanaulizwa wanatoa fatwa bila ya ilmu. Fadhallu wa adallu, wakapotea na wakawapoteza watu. Fawujudu lulamai alamatu khair, kupatikana maulama ni alama ya khairi. Wa fuqdanuhum alamatu shar, na kukosekana maulama ni alama ya shar. Fawujudu lulamai alamatu khairin wa fuqdanuhum alamatu sharrin, kupatikana kwa maulama ni alama ya khairi na kukosekana kwao ni alama ya shar. Duniani kama kuna maulama bado kuna kheri, lakini kama hakuna maulama hakuna kheri hapo, kuna shar. Walillahi alhamdu, bado wapo maulama, si hapa kwetu, lakini maulama wapo duniani. Kina Sheikh Al-Fauzan wapo, kina Sheikh Rabi wapo, na wengineo wengi wapo bado. Kwa hiyo bado kuna kheri katika dunia. Na walillahi alhamdu, anapokufa mwanachuoni Allah subhanahu wa ta'ala amleta mwingine. Wamekufa kina Sheikh bin Baz, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Al-Uthaymeen na Sheikh Muqbil na wengineo, wamekuja wengine wanaongoza watu, walillahi alhamdu. Kwa hiyo bado kheri ipo. Wa wujudu unasin fi hadha az-zaman yuzahiduna bil ulama wa yuhaqirunahum wa yatakallamuna fi a'radihim, hadha min alamati as-sa'a wa min alamati an-naqsi fi al-islam. Wa wujudu unasin, kupatikana watu, fi hadha az-zaman, katika zama hizi, yuzahiduna bil ulama, ay yuqalliluna bil ulama wa yuhaqirunahum, na wanawadharau. Yuqalliluna bil ulama, yani wanawateza maulama, badala ya kuwatukuza wanawateza. Wayuhaqirunahum, na wanawadharau maulama.
Wayatakallamuna fi a'radhihim, na wanawasema katika heshima zao, wanaovunjia heshima. Hadha min alamati saa, hii ni katika alama za kiyama, kwamba kuna watu mpaka sasa, halafu baadhi ya watu wanajiita ni katika ahlusunna hao, lakini hawa yani wanawadharau maulama, halafu wajiita ni katika ahlusunna, hawasikilizi fatawa za maulama, halafu wanajiita ni katika ahlusunna. Asema hadha min alamati saa, hii ni katika alama za kiyama. Wa min alamati naqsi min alislam, na katika alama za upungufu katika Uislamu. Kuna baadhi ya watu Waislamu, china wengine wajifanya kwamba ni maduati, bado wanadharau maulama, pamoja na kwamba aya za Qur'ani zinahimiza Waislamu wafuate maulama. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhin yastanbitunahu minhum. Aya zinaamrisha watu wasikilize maulama, wafuate fatawa za maulama. Wao mpaka sasa kuna watu wanawaponda maulama. Eti mtu anakaa nini Sheikh Fauzan, nini bwana, nini Sheikh Albani? Yeye katika maktaba yake anavyo vitabu vya Sheikh Albani na Sheikh Al-Fauzan na Uthaymeen, hajui kuvisoma, hajui. Ndio hivyo, ndio maana anawadharau. Kama angejua kusoma angefuata fatawa zao, lakini hajui kuvisoma, haelewi. Halafu mtu anasimama atoa dawa na khutab. Vipi utawaponda maulama alafu wewe utakuwa ni katika mtu wa sunna vipi? Alamatu ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli alathar, moja kwa moja alama watu wa bid'a ni kashfa, anawakashifu watu wa hadithi, maulama anawakashifu. Sasa mtu anawaponda masalafu wote, anawaponda kisa yeye hataki usalafia. Sasa anawaponda mpaka maulama, hataki kuwasikia wala kuwaona, hataki kuwasikia wala kusoma vitabu vyao, kisa maulama hawa wanahimiza usalafia. Sasa wewe ni mtu wa sunna vipi wewe? Ni mtu wa sunna wa vipi wewe kama hutaki usalafia? Na usalafia ndiyo sunna na ndiyo Uislamu. As-salafiyatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-salafia. Wewe utakuwaje mtu wa sunna kama hutaki usalafia? Asiyetaka usalafi ni mubtadi moja kwa moja, moja kwa moja. Sasa mtu anayeponda masalafi si mtu wa sunna kabisa, hata akidai wa in iddaa, hata akidai wa in zaam, adai mpaka siku ya kiyama kwamba yeye ni mtu wa sunna, lakini si mtu wa sunna, ndio uhakika, ni mubtadi. Huwezi kuwa mtu wa sunna alafu ukakataa usalafia, huwezi. Hakuna mtu wa sunna anayekataa usalafia ulio na dalili katika Qur'ani na sunna na kalamu sahaba na kalamu ulama, halafu anakataa kwamba hakuna usalafi, si mtu wa sunna huyo. Idhan watu wanaodharau maulama na kuwakashifu maulama, hii ni katika alama za kiyama. Hadha min alamati saa wa min alamati naqsi min alislam. Maulama waliotunga vitabu hivi shabat lihahum liajli khidmati alislam, maulama wametunga vitabu, wana huduma kubwa katika Uislamu. Wewe unawadharau maulama hao, wewe umefanya nini? Umefanya nini katika Uislamu? Lakini ni kukosa ilmu, ukosefu wa ilmu na ukosefu wa kuwa mtu katika sunna ndio unaosababisha hivyo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuue katika Uislamu na sunna. Wallahu a'lam.